Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalana ala al-bashir an-nadhir nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kuamka asubuhi, alhamdulillah, Allah ametuamsha salama. Alfajiri hii niliporudi katika salatu alfajr, nimeangalia simu yangu, nimekuta message za watu zikanishtua kidogo. Watu wanasema usijibu, usijibu, tushaelewa, sijui mada ishakwisha. Na sasa mimi nikaangalia zile message nikapata kugundua kwamba kumbe kuna video imetumwa ina maelezo ya kutujibu sisi. Kwa hiyo mimi ndio watu wananishauri nisijibu video hiyo. Kwa hivyo nimekwenda kuitizama hiyo video haraka haraka. Video nimeiona takriban ina dakika zisizopungua 48 na sekunde 20. Video hii imetolewa kwa ajili ya kujibiwa maswali ambayo sisi tumeyajenga. Namwambia ndugu yangu ambaye amekuja kujibu, usijihangaishe nafsi yako, usijihangaishe nafsi yako. Hili jambo lishakwisha. Na ndugu zangu nyote, wanafunzi wangu wote, watulize nafsi zao, wasifikiri kama mimi nitajibu video hii. Abadan, siwezi kujibu video hii. Video hii imejawa na matusi ndani yake, imejawa na kejeli, tuhma. Ni haki yake mtu kuzungumza kile ambacho anastahiki kuzungumza. Mdomo mtu ni mali yake, huwezi sasa kumcontrol aseme nini na anyamaze kwenye nini. Wengi wanaweza kuchukulia udhahiri wa kile alichokizungumza huyu bwana kwamba katukana, matusi, mjinga, hujasoma, sijui nini. Nyie wengi mnaweza mkachukulia hivyo, lakini nataka nikupeni funzo na faida katika hili. Haya maneno yametamkwa, dhahiri yake ni hivyo, unaweza kuona mtu kakutukana, lakini kiuhalisia hutakiwi kubeba hivyo, hata kulitafakari lile neno. Anapokuja mtu akakwambia wewe mjinga, hujasoma, usichukulie tutusi dhahiri likakuumiza katika moyo wako. Geuza upande wa pili, maana yake kakupa amri, ndugu yangu, nenda kasome, jitahidi usome. Kwa maana hiyo, akikuita mtu mjinga kakutukana dhahir, lakini kiundani kakupa wasia mzuri, nenda kasome. Kwa hivyo natakuwa shukuru katika hilo. Akikwambia huna adabu, maana kakupa wasia wa ndani kinyume chake, iltazim adaba, jilazimishe kuwa na adabu. Kun ibni man shi't waltazim adaba, kuwa na adabu, kakupa wasia. Akikwambia unatafuta umaarufu, unatafuta kiki, maana yake kakugeuzia kibao, anakwambia ndugu yangu, al-ikhlas, al-ikhlas, al-ikhlas. Anakupa wasia, unapofanya amali zako usitafute sifa kwa watu, fanya kwa ikhlas. Kwa hivyo ndugu zangu, msio na wasiwasi mkaona kwamba kamtukana, kamuta hivi, maana kuna baadhi ya pahala kazungumza maneno subhanallah, nasema kwamba kama vile vitu bado unaendelea kutumia basi wacha, na kama ushawacha ndo vizuri. Yani kana kwamba labda nilikuwa navuta bangi hivi au nakula mirungi, kitu kama hivyo, manake ushafahamu. Kwa hivyo kama bado unatumia hivyo vitu wacha, kama ushaacha ndio vizuri. Yani maneno kama hayo mtu afika hivyo, maana ni kwamba watu kiukweli amepanic, sio? Watu wamepanic, wamekuja juu kuhusiana na kadhia hii, lakini sisi tunawaambia tushamaliza, na wala sio mimi nitakayejibu mara hii. Nachokiomba waambieni, mimi nimeona hapa kwamba comment zimefungwa katika video hii. Yani ombeni hili, wameweka namba zao za simu hapa, pigeni simu, watumieni message, waambieni fungueni comments katika video yenu to comment. Sisi tushamaliza. Juzi tumetoa video kwamba Shafi Shomari ashamaliza, amesema wazi ya kwamba haleluya sio la ilaha illa Allah. Sisi tushataja vitabu, na wanaotaka zaidi ya hivyo wanaweza kwenda kwenye YouTube wakaandika maana ya haleluya, watamsikia Ahmad Deedat anaeleza maana ya haleluya kwa anavyofahamu yeye. Dr. Zakir Naik ambaye ni mwanafunzi wa Ahmad Deedat anaeleza maana ya haleluya kwa anavyofahamu yeye, na kuna watu wametoa video kumjibu Ahmad Deedat juu ya hiyo maana ambayo ameitoa yeye.
Alimradi maana haleluya haiendi kwenye la ilaha illallah, na hili jambo lishakwisha mzozo. Watu wanataka kujibabadua, kujipeleka huku na kujipeleka kule. Kwa hivyo sisi sio tutakaojibu video hii, hamna cha maana chochote kilichozungumzwa katika video hii. Zaidi ni kutaka kufanya kwamba watu waonekane kwamba sisi tumetoa hoja. Kwa hivyo ili wasionekane wajinga, wasionekane wazembe, wajibu ile video. Kwa hiyo washajibu, washajifurahisha nafsi zao. Lakini kuhusiana na mada ya haleluya na kutulizeni nafsi zenu, mimi sitojibu kwenye video hii, labda kama itakuja nyingine itakayozungumza hoja za kielimu kuhusu haleluya, hiyo naweza nikajibu. Lakini hii ya kuitwa mjinga, hujasoma, pumbavu, huna adabu, unatafuta umaarufu, yote mimi nayageuza kwa upande wa pili. Mjinga, tafuta elimu, alhamdulillah nitatafuta elimu. Natafuta umaarufu, alhamdulillah, namwomba Allah niruzuku ikhlas. Sijui huna adabu, insha Allah Allah ataniwafikisha kuwa na adabu. Sijui kadha kadha. Hiyo mimi nimegeuza hivyo. Kwa kwangu mimi si matusi, kwangu mimi ni nasaha kutoka kwa ndugu yangu ambaye ananipenda na ananitakia kheri. Kwa mimi nimegeuza kiupande huo. Mwisho wa yote, na kuna sihini ndugu zangu wa Kiislamu, hivi sasa tumeweka hizi darsa maalum, vipindi maalum kusomeshana dini. Sasa hivi watu mambo haya ya haleluya tuwekeni pembeni, haya yashakwisha, haya haleluya tushayamaliza. Tafuteni vitabu ambavyo nitakwambieni mutafute, nyinyi ambao mko mbali na mimi. Waliopo karibu na mimi ndio wanakuja nyumbani wanasoma, wanakuja misikitini wanasoma. Nyinyi ambao mko mbali na mimi, tafuteni vitabu ambavyo nitakwambieni na darsa insha Allah nitakuwekeni katika mpangilio mzuri. Na nimepokea mawazo, nimepokea maoni kwamba darsa hizi ili zikae vizuri ziwekwe katika mfumo wa playlist. Nazungumza na watu wangu ambao wanafuatilia utaalamu huu wa mambo ya mitandao, insha Allah watakuwekeeni katika playlist nzuri. Darsa za tafsiri ya Quran zitakaa katika playlist yake. Darsa ya nitaweka darsa ya lugha insha Allah itakaa katika playlist yake, khutba, kila kitu manake kitapangwa katika mpangilio mzuri, ili wakati nyinyi wanafunzi mnafuatilia mwe mnasoma katika mpangilio huo. Huu si muda tena wa kuja kwenye haleluya, watu wanataka kujibabadua. Na mimi nimesema watu wasijaribu kutaka kuitetea Al-Munjid. Al-Munjid imeandikwa katika kismu tofauti tofauti. Kuna kismu lugha, kuna kismu al-a'lam, kuna kismu al-adab. Watu wasinitafute kwenye hili nikaja nikapandwa na hizo hamasa za ujana, nikaja nikaanza kuvuruga mambo yaliyomo kwenye kismu al-a'lam. Jamani, hili jambo lishakwisha, watu washafahamu. Na kama mnataka kujua kwamba hili jambo lishakwisha, fungueni comment katika hiyo video yenu, khalas, bas wafungue comment ndio watajua kama hili jambo lishakwisha. Sasa hivi sisi tuna focus katika kusoma. Mimi mjinga, mjinga wa kwanza duniani hajapata kutokea, mjinga anayesomesha watu, huyu mjinga hajapata kutokea dunia nzima, ndio mimi wa kwanza. Kwa hivyo sasa hivi sisi tunatoka katika hiyo level ya ujinga, level ya kutafuta umaarufu, level ya tunatoka huko, basi tuacheni. Sasa hivi tunakwenda kufocus kwenye mambo ya kielimu, watu wasome wapate elimu, ili siku ya pili wakishakuwa na elimu zao asithubutu mtu kama Alhadi kuja kuropokwa tena mbele yao. Hawa watu kwa sababu hawana elimu, ndio maana mnawapelekesha pelekesha, mnawakumba kumba. Siku watakapopata elimu sawa sawa hasa, hamtothubutu kuja mbele za watu kuja kuwaambia haleluya maana yake ni la ilaha illallah. Lakini kwa sababu sasa hivi hawana elimu, mnawaonea. Sasa hivi hawana elimu, mnawaambia ni jambo ya bida, mnawaambia ni ibada. Maskini wanafuata kwa sababu hawajui wanachokifanya, wanaona kasema shekhi basi. Lakini tukiwapa elimu, tukawafundisha Qur'an imesema hivi, Mtume kasema hivi, maulama wameeleza hivi, tukiwapa hivyo hamtothubutu kuambia lilokuwa la bid'a mkawaambia ni dini, na lile ambalo la uongo kama hili la haleluya mkathubutu kuambia ni la ilaha, hamtothubutu kufanya hivyo. Kwa hivyo tuacheni tusomeshe. Mimi sitojibu ufedhuli wala sitojibu matusi, na majawabu yetu sisi wanayo Waislamu. Fungueni comment tu, mtajua kwamba watu wamefahamu au hawakufahamu, mada imekwisha au haikwisha. Msitafute kujibabadua, kujitikisa, kujitikititimua. Hili jambo lishakwisha. Wajazakumullahu khairan. Nadhani nimekupenda nasaha nzuri, jitahidini kushikamana nazo hizi. Sasa hivi katafuteni vitabu, tushaanza na tafsiri ya Quran, al-Mukhtasar fi tafsir. Inshallah tutakuja katika an-nahwu, tutakuja katika qismu al-aqida, katika kila maudhui inshallah tutaiwekea darasa yake, na hizi durusi itakuwa ni muassala inshallah taala.
Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.